Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, jana niliahidi kwamba leo biidhnillahi alkarim katika majlisi ya tatu itakuwa ni kutoa majawabu dhidi ya shubuhati ambazo amezileta Mshia Hussein katika vitabu vya Ahli Sunnati wal Jamaa, lakini haitakuwa hivyo na imebadilisha kwa sababu mshia huyu jana amejitokeza akatoa majawabu fulani. Kwa hiyo leo biidhnillahi taala itakuwa ni majawabu dhidi ya majawabu yake ambayo ameyatoa mshia Hussein. Mtakumbuka kwamba katika majlisi ya kwanza kabisa nilieleza kwamba nimefungua mjadala rasmi na yeye katika mada hii ya kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile. Kama yuko tayari basi na ajitokeze tufanye mjadala katika hili ili kuthibitisha kwa ushahidi usiokuwa na shaka kwamba wao mashia ndio wanaohalalisha jambo la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, kwa wao ni sheria. Nilizungumza hivi katika majlisi ya kwanza. Sasa nilitaraji kwamba huyu kijana katika majawabu yake atakapokuja ataafikiana na atakubali matakwa yangu haya, tuingie katika mjadala mimi na yeye. Lakini cha ajabu ni kwamba jana amezungumza, na katika mazungumzo yake akaonesha wazi kwamba hawezi kufanya mjadala. Yani kwa kifupi ni kwamba ameogopa kuingia katika mjadala huu, na hilo ni kwa sababu anajua 100% kwa 100% kwamba hawezi kufanya mjadala na akafanikiwa, bali kitakachotokea itakuwa ni kuvua nguo ushia. Ndio maana ametoa maelezo yanayoashiria kwamba ameukimbia mjadala huu na ameogopa kuingia katika mjadala. Nasema ameogopa kuingia katika mjadala kwa nini? Kwa sababu ametoa masharti ambayo yanaonyesha wazi kwamba anatafuta njia za kuukimbia mjadala, kwa sababu ametoa masharti ya kijinga na masharti ya ajabu ajabu yanayoonyesha kwamba huyu hayuko tayari kufanya mjadala. Ndio maana ninasema kwamba amekimbia mjadala na ameogopa kuingia kwenye mjadala. Ukiangalia masharti ambayo ameyataja na ukiyasikiliza, ndipo utakapogundua kwamba huyu kijana ameogopa kuingia kwenye mjadala. Kama angekuwa yuko tayari, jambo la kwanza kabisa angekubaliana na mimi katika mjadala, na baada ya hapo sasa tukawekeana masharti ambayo si ya kuonesha kukimbia mjadala, ama masharti ambayo yanawezekana, lakini hakufanya hivyo. Sasa sikilizeni masharti yake. Sharti la kwanza, Mshia Hussein anasema,
Lakini nitaka nitoe masharti ya huu mjadala. Sharti la kwanza la mjadala, ihtarimu khasmaka, mheshimu mpinzani wako. Kama unachagua kuraddi tu, sio kufungua mjadala, raddi, na mimi nitakuwa nina khiari kukuraddi au kukuacha. Lakini kama tumekubaliana ni mjadala, basi muheshimu mpinzani wako, usifiche sura yangu. Amna asaqifa, mmekuwa mpaka mnaogopa sura yangu, yaani mmefikia uoga mpaka sura yangu ikitokea kwenye kamera zenu mnaogopa mpaka unaificha. Kwa nini unaificha? Kwa hiyo dhihirisha sura tuione.
Hili ni sharti la kwanza ambalo amelitaja, kwa maana ya kwamba eti anaona kwamba hawezi kuingia kwenye mjadala eti kwa sababu kwenye mabango yetu pale tukiweka picha yake na kuziba sura yake, hawezi kuingia kwenye mjadala mpaka lisiweko hilo.
Sasa je, haya si masharti ya kijinga haya? Ni kweli hili ni sharti ambalo linaingia akilini limfanye mtu ashindwe kuingia kwenye mjadala? Jawabu hapana. Kwa hiyo ni sharti la kijinga ambalo ameliweka ili apate njia ya kukimbia mjadala. Sharti la pili akasema,
Pili, sifanye mjadala na picha. Idhhar kama yadhharu rijal, dhihiri kama wanavyodhihiri wanaume. Unazungumza tunakuona, na najua kinachokufanya usidhihiri sio kwamba wewe uko kwenye maslahi ya kwamba ni haramu, kwa sababu nina ushahidi wa video yako hii hapa. Sijui kama ni wewe au umeweka picha, lakini maana yake kwani sio haramu na ndio maana umeweka. Pili, nina ushahidi wa video nyingine hii hapa, hizi picha zote na nyingine nyingi tu, kwamba umeweza kutoa picha kama ni yako au ni ya mtu mwingine. Kwa hiyo dhihiri kama wanavyodhihiri wanaume, wa ila sijadiliani na mwanamke anazungumza nyuma ya hijabu.
Hilo ni sharti la pili bwana. Ndiyo maana nimekuambieni kwamba huyu bwana ameshaukimbia mjadala huu, hawezi. Ndiyo maana ameweka masharti ya kijinga. Ameona kwamba akisema waziwazi kwamba mimi siwezi kufanya mjadala, nitashindwa mjadala huu, naogopa kuingia, itakuwa ni aibu kwa wafuasi wake. Kwa hapa ametumia njia tu za kufanya huu mjadala ushindikane. Tumeelewana? Subhanallah. Tena ananitukana. Ananitukana, anasema mimi ni mwanamke. Yaani eti kwa kitendo cha kuwa nazungumza hali ya kuwa sura yangu haionekani, mimi ni mwanamke. Haya ni matusi ya rejareja. Haya ni matusi ya rejareja. Wala haula wala quwata illa billah. Na wala si maneno ya sawa sawa, si maneno ya sawa sawa. Na wala hili si sharti, hili si sharti ambalo linazingatiwa, ni sharti la kijinga kabisa hili, kuonesha kwamba ni kijana ambaye hayuko tayari kufanya mjadala, anakimbia, anakimbia bwana. Kwani zamani kabla ya kuweko hizi moving camera, kabla ya kuwepo vitu hivi hizi ala taswir, kabla ya kuwepo hivi vyombo vya kuchukulia picha, watu walikuwa hawajadiliani kwenye vitabu? Watu walikuwa hawajadiliani kwenye vitabu? Jawabu, watu walikuwa wanajadiliana. Watu walikuwa wanajadiliana kwenye vitabu. Maana kuna mjadala wa ana kwa ana ambao ni kukutana live, mnakutana kama ni sehemu fulani, kama ni msikitini, mnakaa pamoja, mnafanya mjadala, sawa. Lakini pia kuna mjadala ambao sio wa ana kwa ana, si mjadala wa kuonana. Watu wanaweza wakafanya nikashi wakajadiliana hata kwenye vitabu. Haya mambo mbona yako sana tokea zamani, bali maulama wa Kishia tokea zamani hawakuwa wakijadiliana na masunni kwenye vitabu. Msunni anaandika kitabu, anatokea mshia naye anaandika kitabu kumjibu, wanafanya nikash. Kwa hiyo wanachuoni wenu wa Kishia zamani walipokuwa wakijadiliana kupitia kwenye vitabu na wakinakishiana na wapinzani wao, walikuwa ni wanawake. Kwa hiyo hizi ni hoja za kijinga ambazo hazina kichwa wala miguu. Masharti ya ajabu ajabu yote haya anayaweka ili yakimbie mjadala. Hawezi kusema waziwazi kwamba mimi naogopa kuingia kwenye mjadala, nitakuwa nimeuvua nguo ushia. Kwa hiyo anafanya hila za kufanya mjadala ushindikane. Sharti la tatu akasema,
Jambo la tatu, narudia kwenye nukta ya kumheshimu mpinzani wako. Usiniite majina ambayo siyajui.
Shia Golo aitwaye Hussein.
Golo ni golo, ni labda ni gololi au mpira, kwa hiyo ni jina silijui.
Na hili amelisema kwa sababu nilimuita Shia Golo. Nilimuita Bwana Hussein Shia Golo kwa sababu nimeongeza neno pale golo. Akaona kwamba hii ni kejeli au nimetumia jina ambalo yeye asilolijua au ambalo kwamba halitaki. Taban, kama hutaki nikuite Shia Golo, mimi niko tayari katika hilo. Mimi niko tayari katika hilo. Sawa? Sikuiti Shia Golo kuanzia leo. Sikuiti Shia Golo kuanzia leo. Nitakuita Mshia Hussein. Tumeelewana? Mimi nahitaji tufanye mjadala, lakini wewe ushakimbia na wala huko tayari, huwezi kuingia kwenye mjadala huu, inaonekana. Tumeelewana? Ama masharti ya Mawili yaliyotangulia, sharti la kwanza waliposema kwamba isifichwe sura yako, na sharti la pili uliposema kwamba hufanyi mjadala na mwanamke aliyejificha nyuma ya pazia, kwamba eti mpaka nionekane sura yangu nichukuliwe kwenye moving camera. Haya masharti mimi sikubaliani nayo, sikubaliani nayo kwa sababu hayana msingi wowote. Ujumbe wangu unakufikia, hoja zangu zinakufikia, hata kama hunioni sura yangu. Tumeelewana? Kwa hiyo kuto kukufikia, kuto kuona sura yangu ndio sababu ya kwamba wewe huwezi kujibu hoja zangu? Jawabu hapana. Jawabu hapana. Kwa hiyo hayo masharti hayana msingi na mimi sikubaliani nayo, na mimi sioni kwamba eti hilo linaweza kuwa ni sababu ya msingi inayoweza kumpelekea mtu kukataa kufanya mjadala eti kwa sababu hajaona sura ya anayejadiliana naye. Huo ni ujinga na ni kuonesha kwamba unakimbia mjadala. Tumeelewana? Lakini cha ajabu huyu kijana akasema niko tayari kwa mjadala, fuata kanuni hizi. Huu ni uongo, hii si kweli. Inaonekana wewe huko tayari kwa ajili ya mjadala. Haya ni maneno tu kwa masharti uliyoyatanguliza nyuma. Kutuambia kwamba uko tayari kwa ajili ya mjadala si kweli. Watu unawadanganya watu, labda unawadanganya watu wajinga wasiojua. Dhahiri ya hali yako, lisanu halik, lisani, lugha ya hali yako inaonekana wazi kwamba huko tayari kufanya mjadala, unaogopa. Na ndiyo maana ukasema hivi, ukasema hivi.
Lakini nilikuwa nisimjibu kabisa huyu bwana kabisa, sababu siwezi kumjibu mtu, simradi mtu ambaye ni mwanamke anayezungumza nyuma ya pazia. Sisi tuna radi wanaume wanaodhihiri kama wanaume, lakini wafuasi wangu wakanishinikiza, shekhe, tunakuomba mjibu japo mara moja. Na mimi naziona tu kama ni ngumi, naona uso kabisa uko uchi huu hapa, napiga tu ninapotaka. Kwa hiyo wafuasi wangu wananiambia, shehe, mjibu japo kidogo ili na sisi tuenjoy. Nitakujibu na hii ndio itakuwa mara ya kwanza na ndio ya mwisho, na sio mjadala, bali nimeamua kufanya raddi. Bas, hakuna mjadala hapa. Sijakubali mjadala na mwanamke anazungumza nyuma ya pazia. Kwa hiyo na raddi kuonyesha kwamba tunao uwezo wa kujibu, na akija tena mpuuzeni, huyo ni mpuuzi, ni mwanamke anazungumza nyuma ya pazia, hatuna shughuli naye, hatutomjibu. Lakini namjibu hii moja moja tu kuonyesha kwamba dalili tunazo na hoja tunazo.
Hayo ni maelezo yako uliyoyazungumza na ukaonesha wazi kwamba hapo, yani hata hivyo ulikuwa usinijibu yani, kwa sababu mimi ni mwanamke nazungumza nyuma ya pazia. Ukazungumza hivyo kwa matusi yako, lakini kwamba eti sijui wafuasi wako wamekuambia, wamekulazimisha unijibu. Kwa hiyo maana yake umejibu, hiyo ndio mara ya mwisho, hutojibu tena, maana yake ushakimbia mjadala wewe. Subhanallah, wala haula wala quwwata illa billah. Mjadala ushaukimbia bwana, mjadala huuwezi wewe. Na hilo ni kwa sababu nilikwambia ukiingia kwenye mjadala usije ukazungumza kama watu wa kahawani. Njoo tujadili kwa mujibu wa misingi ya kielimu, si kurusharusha maneno. Mimi nitajadiliana na wewe kwa mujibu wa misingi yenu ya kishia. Tumeelewana? Ili tukuoneshe na kuwaonesha watu kwamba ninyi ndio mnaohalalisha suala la kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, sio ahlu sunnati wal jamaa. Sasa kijana huyu bwana alipokuwa sasa ananijibu, alipoanza kunijibu katika maelezo yangu niliyoyatoa, akajitutumua kujionesha kwamba ana maarifa, ana elimu, ana uwezo wa kutujibu sisi masalafi, na akafanya taklif, yani akajikalifisha kunitafutia makosa kwa kuchungulia kwenye tundu la sindano. Maana mtu anayekuchukia na mtu yani mtu anayekuchukia atakutafutia makosa japo kwa kuchungulia kwenye tundu ya sindano, akiona kwa mbali kabisa kitu fulani hivi, wala hata si kosa, ameona mawenge tu, basi atalikuza aseme kosa lile. Kwa hiyo kijana huyu amefanya taklifu, yani amejilazimisha na kujikalifisha, na hii yote ni ili awaoneshe wafuasi wake kwamba yeye ana elimu, amejibu. Si mnaona nimemkosoa bwana.
Kwa akaanza kuonesha kwamba eti ananikosoa mimi mahali ambapo hakuna makosa wala hata si makosa. Yeye tu ndo ameyatunga hayo makosa kwenye kichwa chake na kwenye akili yake ili awaoneshe wafuasi wake kwamba amenijibu. Sasa mimi nitamuonesha kwamba hayo aliyodai kuwa ni makosa sio makosa, ni mambo tu ameyatunga na kuyabuni kwenye akili yake ili tu awafurahishe wafuasi wake wale wajinga wasiojua. Lakini na imani wale wasomi katika wao, katika wafuasi wake na mashehe zake, wamemuona kuwa ni mpuuzi tu, wala hakuna makosa hapo. Bali badala yake mimi nitaonesha kwamba yeye ndiye ana makosa, yeye ndiye ambaye kwamba hajui Kiarabu. Nitamuonesha insha Allahu Taala. Kosa la kwanza ambalo wamedai kwamba mimi nimekosea, anasema
Kitu cha kwanza kasome kwanza, hujui lugha. Unaposoma riwaya tafsiri vizuri, msikilize maneno yake sehemu ya kwanza ambayo anatafsiri uongo na makosa kwa kukosa elimu.
Na akayanukuu maneno ambayo niliyoyasema mimi wakati ninaitafsiri riwaya ambayo ni riwaya yao iliyo kwenye kitabu chao. Aliponinukuu mimi nilipoisoma hiyo riwaya kwa Kiarabu nikaitafsiri, akasema
Sema uongo, ayuhal muhtajiba, wewe unaojificha nyuma ya pazia umesema uongo. Hiya luubatuka, sio airudi kwa mwanamke, anaambiwa kwamba hiyo ni michezo yako, ni raha zako wewe. Fala tuudhiha, kwa nini umuudhi yeye? Usimuudhi. Yani wewe ndio unataka starehe hiyo, hiyo ni michezo yako, usimuudhi.
Hayo yakawa ndiyo maelezo yake. Ameyasema haya pale tulipoisoma riwaya kwenye kitabu chao. Imamu wao ambaye maneno yake ni sheria kwao katika dini yao ameulizwa an itiyani nisai fi ajazihinna, kuhusu jambo, kuhusu kuwaendea wanawake kinyume na maumbile katika tupu zao za nyuma. Sawa. Imamu akasema hiya lu'ubatuka. Mimi nilipolisema hili neno nikasema tafsiri yake hiya lu'ubatuka, maana yake huyo mwanamke ni mchezo wako, ni kitu chako cha kuchezea. Eti akaja kunikosoa kwamba amekosea, eti hujui lugha wewe, kwamba sijui lugha kwa sababu nimetafsiri hivyo. Subhanallah. Sasa hapo hakuna makosa, eti hilo si kosa, bali hiyo ni tafsiri ya sawasawa, ni tafsiri ya sawasawa, wala haina kosa lolote. Sawa. Na ushahidi wa kwamba hakuna makosa hapo, yeye mwenyewe huyu Bwana Huseini ameniunga mkono kwenye tafsiri hiyo, ameniunga mkono kwenye tafsiri hiyo bila ya yeye kujua. Ametangulia kunikosoa kwamba nimekosea, halafu baada ya dakika chache katika maelezo yake mbele tu akaja akaniunga mkono kwenye tafsiri hiyo. Ndio muone kwamba amejikalifisha na kujilazimisha kunitungia makosa ili tu awafurahishe hao wafuasi wake. Ameniunga mkono kivipi kwenye tafsiri hiyo? Ameniunga mkono pale alipomalizia kuisoma hiyo riwaya kwenye neno ambalo limekuja mbele. Imamu wao ameulizwa kuhusu kuwaendea wanawake katika tupu zao za nyuma. Imamu akasema hiya lu'ubatuka. Tumeelewana? Yeye anasema kwamba eti tafsiri ya sawasawa ilitakiwa niseme kwamba hiyo ni michezo yako.
Anaambiwa kwamba hiyo ni michezo yako, ni raha zako wewe.
Hiyo ni michezo yako. Sasa hiyo michezo ni nini? Yaani hiyo ambayo ni michezo yake, hiyo ni nini hiyo? Bwana Huseni, ukisema kwamba hiya lu'ubatuka, hiyo ni michezo yako, hiyo dhamiri hapo, hiyo hiya, hiyo ni nini? Hiyo michezo ni nini? Ni kitu gani hiyo michezo ambayo ni michezo yake? Bila shaka utakuwa wewe ndio umetoa tafsiri ambayo haieleweki basi. Lakini umeniunga mkono kwenye neno la mbele kwamba imamu alisema
Fala tuudhiha, kwa nini umuudhi yeye? Usimuudhi.
Fala tuudhiha, fala tuudhiha, fala tuudhiha. Wewe ulipolisoma hili neno umetafsiri ukasema usimuudhi, usimuudhi. Sasa swali linakuja, fala tuudhiha, hiyo ha Inarudi kwa nani? Hiyo ha inarudi kwa nani? Kwa mujibu wa tafsiri yako uliyoitaka wewe kwamba hiyo ni michezo yako, ulitakiwa useme fala tuudhiha, ulitakiwa usiseme kwamba usimuudhi, kwa sababu tayari utakuwa umeashiria kwamba ni mwanamke huyo. Ulitakiwa useme fala tuudhiha, usiudhi hiyo michezo, sababu tutakuuliza hiyo ha ya mwisho hapo, hii dhamiri inarejea wapi? Niambie, mwanamke katajwa wapi hapo nyuma? Wapi? Na inafahamika katika kanuni za lugha ya Kiarabu kwamba ad-dhamiru yaudu ila aqrabi madhkurin, dhamiri huwa inarejea kwa kile kilichotajwa karibu. Haya, huyo mwanamke katajwa wapi hapo? Sasa ulipotafsiri ukasema fala tuudhiha, ukasema usimuudhi huyo mwanamke, tayari umeniunga mkono tafsiri niliyoitoa mimi kwamba hiya lu'ubatuka, huyo mwanamke ni mchezo wako wa kuchezea unavyotaka wewe. Fala tuudhiha, usimuudhi, kama ulivyotafsiri. Kwa hiyo tafsiri yako hiyo imeunga mkono moja kwa moja tafsiri ambayo nimeitoa mimi. Hii ni kuonesha kwamba ulijikalifisha na kujilazimisha kunitungia makosa ili tu kuwafurahisha wafuasi wako, lakini hapo hakuna makosa, hapo hakuna makosa. Wa ila wewe ndiyo mwenye makosa. Itakuwa kwenye hiyo tafsiri yako ile hiya lu'ubatuka, hiyo ni michezo yako, bila shaka itakuwa hiyo tafsiri ndio ya kimakosa kwako, kwa sababu ukisema hivyo alafu mbele unakuja kutafsiri ukasema fala tuudhiha, usimuudhi. Sasa hiyo ha inarudi kwa nani? Hiyo ha si itarudi kwenye kilichotajwa hapa nyuma. Kitu gani sasa kilichotajwa nyuma kwa mujibu wa tafsiri yako wewe? Manake ni michezo. Manake fala tuudhiha, ulitakiwa useme usiudhi hiyo michezo. Inaingiaje akilini sasa kwamba usiudhi hiyo michezo? Michezo inaudhiwa. Ulipotafsiri kwamba fala tuudhiha, usimuudhi huyo mwanamke, tayari moja kwa moja umeiunga mkono mimi tafsiri niliyoitoa. Na ndio maana hata ukisoma kwa tafsiri ambayo nimeitaja itakuwa ndio inaendana na sawa sawa na tafsiri uliyomaliza nayo. Hiya lu'ubatuka, huyo mwanamke ni mchezo wako, ni kitu chako cha kuchezea. Fala tuudhiha, usimuudhi. Kwa hiyo hapo bwana, hapo hakuna makosa, umechucha. Bali wewe sasa ndiye mwenye makosa, wewe ndiye usiyejua Kiarabu, wewe ndiye usiyejua Kiarabu. Hebu sikiliza ulivyolisoma hili neno. Umesoma hivi,
Fala tuudhiha, fala tuudhiha, fala tuudhiha, fala tuudhiha.
haya ndiyo makosa sasa. Kumbe wewe inaonekana ndio Kiarabu hujui, tena kwenye maneno ya Kiarabu unaonekana hujui wewe. Sasa ni Kiarabu gani hicho? Fala tuudhiha. Kwani wewe hujui kwamba hiyo la fala, hiyo la hujui kama ni la nahia, hujui kama ni la ya nahia hiyo, la ya kukataza. Sasa kama ni la nahia, la nahia, kama ni la nahia, unasemaje fala tuudhiha, fala tuudhiha? Hali ya kuwa kitendo ni adha yuudhi, tuudhi. Kitendo hiki kinakuwa na nini? Tuudhi, kinakuwa na ya mwisho, harfu liilla ambayo ni ya. Sasa je, hujui kwamba la nahia inafanya kazi ya kujazimisha fi'lun mudhari'? Hujui eh? Subhanallah. Kama hujui basi wewe ndio hujui lugha ya Kiarabu. Kama ungekuwa unajua usingesema fala tuudhiha. Sawa sawa, ulitakiwa useme fala tuudhiha, fala tuudhiha, fala tuudhiha, bila ya kuvuta, kwa sababu la ni la nahia, halafu tuudhi, tuudhiha, tuudhi inakuwa ni fi'lun mudari'un majzumun bila nahia, bila nahia. Wa alamatu jazmihi hadhfu harfi al-illa, alama ya kujazimishwa kwake ni kuondosha ile herufi ya illa. Sawa. Wal kasratu qablaha dalilun alaiha, fala tuudhiha, ndio sawa sawa, sio fala tuudhiha. Tumeelewana?
Kwa hiyo hiyo riwaya imamu wenu ameulizwa kuhusu kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile kwenye tupu zao za nyuma, anasema hiyo fala hiya lu'ubatuka, huyo mwanamke ni mchezo wako, maana yake wewe mfanye unavyotaka, usimuudhi tu, fala tuudhiha, usimuudhi tu, kwa maana inaonesha anahalalisha kitendo hiki, na kwenu haya maneno ni sheria. Sehemu ya pili uliponikosoa Bwana Husaini, umenikosoa kwenye riwaya, kwenye tafsiri vile vile kwamba imamu amesema katika ile riwaya tuliyoisoma kwamba amesema dhalika lahu. Mimi nikatafsiri nikasema hiyo tupu ya nyuma ni halali yake. Ukacheka sana kwamba eti nimekosea. Yani unajilazimisha kutunga makosa ili tu kuwafurahisha wafuasi wako. Ima unafanya hivyo kwa makusudi, au kama si kwa makusudi basi wewe ni mjinga ambaye hujui Kiarabu. Basi hapo hakuna makosa bwana. Hapo hakuna makosa. Riwaya inasema aliulizwa imam, sawa, kuhusiana na mtu an itiyani rajuli almar'ata fi duburiha, kuhusu mwanaume kumuingilia mke wake katika tupu yake ya nyuma, katika dubur. Je, yafaa? Sawa. Jawabu likatoka kwa imamu, dhalika lahu, dhalika lahu. Sawa. Tafsiri niliyoitoa ni sawa sawa kwamba hiyo tupu hiyo ya nyuma lahu ni halali yake. Mpaka nikakwambia wewe umesoma usulul fiqhi kwamba allamul jarra, allamul jarra, lamu ambayo ni harfu jarri inafidisha kuhalalisha. Sawa. Na hiyo dhalika hiyo ni dhamiri, na kanuni inatuambia adhamiru yaudu ila aqrabi madhkurin, dhamiri inarejea kwa kilichotajwa nyuma karibu hapo. Sasa ukiangalia riwaya utakuta imetajwa, ameulizwa imam an itiyani rajuli almar'ata fi duburiha, kilichotajwa hapa nyuma hapa karibu ni dubur, neno dubur ambayo ni tupu ya nyuma. Sasa neno dubur ni mudhakkar na ndilo limetajwa hapa nyuma hapa. Baada ya kutajwa neno duburi hapa ndiyo mwisho, imamu pale pale anasema dhalika lahu, maana yake hiyo tupu ya nyuma lahu ni halali yake yeye huyo mwanaume. Makosa yako wapi sasa? Wewe ndio mjinga basi usiojua lugha ya Kiarabu, si mimi. Kwa hiyo hapo hakuna makosa, jambo liko sawa sawa kabisa kwamba imamu wenu amehalalisha jambo hilo. Wewe ndiye usiyejua Kiarabu, wewe ndiye usiyejua Kiarabu. Hebu tizama, sikiliza, ulipo kitaja kitabu chenu Furu'ul Kafi ulisema hivi.
Furuu al-Kafi, Furuu al-Kafi, taarif thiqati al-Islami Abi Jaafari Muhammad ibn Yaqubi al-Kulaini.
Sasa wewe unaijifanya unajua Kiarabu, kumbe wewe ndio hujui Kiarabu basi. Wewe ndio usiyejua Kiarabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno Yaquba, hili neno hili halisomwi hivyo ulivyosoma wewe kwamba Ibni Yaqubi, Ibni Yaqubi. Kwani hujui kwamba neno Yaqub, Yaqubu, hujui kama ni kalimatun ajamia? Hujui kama ni ismun ajamiyu, jina la Kiajemi? Hujui? Basi kumbe wewe ni jahil. Basi wewe ndio jahil usiyejua lugha ya Kiarabu. Wanaofahamu Kiarabu wanafahamu kwamba Yaqubu ni ismun ajamiyun, ni jina la Kiajemi. Sasa hapa Yaquba, neno Yaqubu hapa kwenye kitabu cha Furu'ul Kafi hapa lilipo ni nini? Hapa lilipo ni mudhafun ilaihi. Kama ni mudhafun ilaihi, wewe unaliwekeaje kasra hali ya kuwa ni ismun ajamiyun? Sababu ibnun ni mudhaf. Haya, jina ambalo kwamba ni mudhafun ilaihi likiwa ni ismun ajamiyun, jina la Kiajemi ambalo hukumu yake ilikuwa ni kujurishwa. Swali, jina la Kiajemi linajurishwa kwa kasra?
Kumbe wewe ndio usijua Kiarabu sasa. Sawa sawa, ilitakiwa useme ibni, useme Ibnu Yaquba, Ibnu Yaquba ndio sawa sawa, sio Ibnu Yaqubi, Ibnu Yaquba.